Tumefurahi kwamba tumekutana leo na mtendaji mkuu wa NMB Bank, ndugu yetu, dada yetu Mheshimiwa Ruth Zaipuna amekuja na timu yake hapa. Tumezungumza mambo mbalimbali kuhusu elimu, na katika kubwa ambalo tumezungumza ni lile tulilozungumza wakati wa kusoma bajeti yetu kwamba NMB Bank wametenga bilioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo ya kusomesha Watanzania. Mkopo huu utatolewa kwa watu ambao wana accounts NMB na wana kipato. Lakini nafurahi sana kwamba tayari kulikuwa na mazungumzo yalishafanywa na katibu mkuu ambapo interest rate ilikuwa ni 10%, lakini sio 10% kwa mkopo wote. Kila wanavyolipa ile asilimia inabaki kwa mkopo ambao hujamaliza kulipa. Kwa hiyo kidogo amount ambayo unalipa inakuwa inapungua. Lakini baada ya mazungumzo hapa tumekubaliana tutakwenda kwenye riba ya 9%. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kuhakikisha kwamba tunaingia makubaliano haya. Tutazungumza na wataalamu wa wizara na katibu mkuu ili haraka sana turasimishe haya makubaliano ili Watanzania waweze kufaidi mikopo. Na wenyewe mkopo yao itakuwa ya aina mbalimbali. Kwa mfano kama ni mzazi una mtoto wako unataka kumsomesha international schools na kipato chako kinaruhusu, utapata kwa 9% hapa. Na kila ukipunguza deni, riba inatozwa kwenye kilichobaki, sio deni la tangu mwanzoni. Ukitaka kumleta chuo kikuu sawa, unampeleka vyuo vya ufundi sawa. Na sisi matumaini yetu itatuwezesha kupata watoto wengi zaidi kwenda kusoma vyuo vyetu vya ufundi na VETA, kwa sababu wako wazazi ambao pamoja kwamba wana kipato lakini hawezi kulipa kwa mkupuo ada hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana mtendaji mkuu Ruth Zaipuna, na ameniambia kwamba wamekuja leo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu walivyomuona anavyopambana katika masuala ya elimu, walikuwa wametenga vile vile fedha kwa ajili ya kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaenda form 5 kwenda form 6 na vile vile kwa wanaokwenda chuo kikuu. Kwa jumla walikuwa watoe kwa wanafunzi 250 kwenda vyuo vikuu, 150 kwenda high school. Na Mheshimiwa Rais alivyotangulia na kuondoa ada kwa form 5 na form 6, wamesema watarudisha fedha zote ambazo wamezitenga ili zisaidie watoto wetu ambao wanakwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo namba pengine haitakuwa tena 200 kwa sababu vyuo vikuu ni agali, inaweza ikafika kama 100 hivi. Na ameniambia kabisa hapa na timu yake kwamba wanafanya hivyo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika masuala ya elimu, na sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa hawa vijana waliofanya matokeo yake yaliyotoka juzi hapa, kutakuwa na nafasi pengine kama 100 ambao watasomeshwa na NMB Bank. Watalipiwa kila kitu, sio kila kitu tu, lakini amesema watanunuliwa na laptop kwa ajili ya kusoma. Ndio ahadi amesema, na amekuwa akitangaza kwa muda mrefu. Ataizungumzia hapa vile vile. Tumekubaliana kwamba tutajaribu kuwa na mfumo wa majadiliano kwa sababu na sisi kwa bajeti ya serikali hii ya awamu ya 6 tumetenga fedha kwa ajili ya wale wanafunzi waliofanya vizuri sana, wanasomeshwa moja kwa moja na serikali vyuo vikuu bila kujali kipato cha mzazi wake. Lakini NMB Bank watasomesha kwa kuangalia zile familia ambazo hali yao kwa kweli wasingeweza kusomesha. Kwa tukiunganisha nguvu za serikali, tukiunganisha nguvu za benki ya mikopo na chuo kikuu cha Dar es Salaam, wameniambia na wenyewe wametenga nafasi maalum kwa ajili ya kusomesha wanafunzi kwa kuwalipia gharama zote. Tunadhani idadi ya wanafunzi ambao watanufaika na masomo, fursa za masomo itakuwa imeongezeka. Mimi napenda sana kumshukuru mwenzetu huyu Ruth Zaipuna. Kwanza ameteuliwa kuwa ni mtendaji bora kabisa wa mabenki Afrika nzima na ni Mtanzania mwenzetu, tunafurahi, tunampongeza, lakini tunaona ni kwa nini, kwa sababu ya ubunifu wake huo. Ametuahidi kwamba tutaendelea kufanya mazungumzo, anajaribu kuangalia wale wateja wake wakubwa wanaweka fedha kwake na mashirika ya kimataifa ili waendelee na wenyewe waunge nguvu katika kutoa ufadhili kwa ajili ya kusomesha Watanzania. Na mimi namwahidi kwa mwendo huu wa kutoa mikopo kwa riba ya 9% kwa ajili ya watu kusomesha watoto wetu wasome. Sasa tutazungumza ndani ya wizara, na sisi tunapokuwa na miradi, fedha kama tunaziweka kwenye benki ya biashara, chaguo letu la kwanza linakuwa NMB Bank kwa sababu wanalipa kwa kupitisha kwa wananchi wengine. Mabenki mengine yakifuata nyayo tutakwenda hivyo hivyo. Sioni sababu yote tupate mradi mkubwa na tuna fedha tuende tukapeleke mahali ambapo hatuoni support yake ya elimu kama ambayo tunaiona NMB Bank. Kwa hiyo miradi iliyoko sasa hivi tutaongea na katibu mkuu na wenzetu Tulionayo miradi hiyo tunapeleka kwao. Najua riba itakuwa ni katika ushindani, kwa hiyo hatutakuwa tunapoteza, lakini cha muhimu ni kwamba tunajua wanalipa kwa kusaidia sekta ya elimu. Natoa wito kwa mabenki mengine yote yafuate nyayo, tutawapa treatment ile ile ambayo tutaipa NMB Bank, lakini aliyetangulia katangulia, na miradi tulionayo ni mikubwa. Kwa hiyo namhakikisha kwamba kwanza kwa sababu ya kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nasi tunataka benki yake iendelee kufanya vizuri. Tutaendelea na mazungumzo, tutakuja kutoa tamko rasmi baada ya kusaini makubaliano haya, kuingia na kuweka sahihi. Tutajitahidi umma uelewe hizi fedha zitatolewa vipi, lakini narudia tena kuishukuru sana NMB Bank, board ya wakurugenzi na mtendaji wake mkuu kwa ubunifu mkubwa. Na yako maeneo mengine ambayo amezungumza, tutayazungumza vizuri sana kwa ajili ya startup, kuwasaidia vijana wabunifu ambao wanataka kuanza biashara, na hasa kwenye mambo ya teknolojia kwa upande wetu ambao ni maeneo yetu. Tutaendelea kuzungumza na kuona namna gani tunaweza tukapata framework ambayo inafahamika na watu wote ili waweze kuchukua fursa hiyo na kukuza uchumi wetu. Vinginevyo, kwa kweli ndugu yangu nakushukuru sana. Karibu tena Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri kabisa na Mheshimiwa Waziri, na mazungumzo yetu leo yalikuwa na ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ni zile bilioni 200 ambazo tuliziahidi toka mwanzo wakati wa budget kwamba tungezitoa hasa kwa ajili ya wazazi ambao wana watoto wanaotakiwa kwenda kwenye masomo ya elimu ya juu lakini pengine hawajapata mikopo. Kwa hiyo Benki ya NMB leo baada ya mazungumzo haya na Mheshimiwa Waziri tumekubaliana in principle kwamba sasa hiyo mikopo, wakati ule tulikuwa tumekubaliana kwamba tungeitoa hiyo bilioni 200 kwa 10%, lakini sasa naona baada ya mazungumzo haya na Mheshimiwa Waziri tutaenda kutoa mikopo hii kwa 9%. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo jema, ni habari njema kabisa kwa Watanzania, kwa wazazi ambao wana watoto wao wanaotakiwa kwenda vyuo na pengine wamekosa basi mikopo hii, mikopo ya serikali, basi watakuja kupata hii mikopo kutoka benki ya NMB kwa 9%. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tumeliongea kwa kirefu kabisa na Mheshimiwa Waziri ni jinsi gani benki ya NMB itaweza kushirikiana kwa karibu kabisa na wizara, hasa kwa initiative ya NMB ya program ya NMB Scholarship na Mentorship Program. Hii program ni program ambayo tulianzisha mwaka jana baada ya kuwa tumeizindua NMB Foundation. Program ambayo tulisema benki ya NMB itaenda kusomesha vijana wa Kitanzania, vijana ambao wanatoka kwenye mazingira magumu lakini wana uwezo wa kiakili, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Na mazingira magumu yanaweza ikawa pengine hawa vijana wamepoteza wazazi wao, kwa hiyo basi hawawezi kupata watu wa kuwasomesha, lakini pengine wana wazazi ila wana changamoto kubwa za kiuchumi. Kwa hiyo tunaangalia hao vijana na sisi tunatoa scholarship. Na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema mwanzo ni kwamba mwanzo tulikuwa tumesema kwamba mwaka huu tungeanza na vijana 200, vijana 150 kwa ajili ya A level, lakini vijana 50 kwa ajili ya chuo kikuu. Lakini kama waziri alivyosema na kama ambavyo Watanzania wengi wanajua tayari kwamba Mheshimiwa Rais ameweza sasa kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wa Kitanzania kuanzia form 1 mpaka form 6 sasa wataanza kulipiwa na serikali. Kwa hiyo sisi sasa kama benki nguvu yetu tutaipeleka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo na tukasema baada ya kupiga mahesabu yetu kwamba sasa badala ya vijana 150 wa A level tutachukua ile budget ambayo tulikuwa tumeitenga kule na sasa kuipeleka kwenye chuo kikuu. Kwa hiyo sasa mwaka huu tutaanza na vijana 100 ambao tutawasomesha, tutawapa scholarship, wataenda kusoma vyuo vikuu, masomo mbalimbali, hasa masomo ya sayansi, udaktari, biashara, lakini pia hizi fields ambazo zinahitajika na nchi, mfano mafuta, oil and gas. Tutaenda kuwasomesha vijana wetu. Na nadhani kikubwa ambacho tumeongea na Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba kama benki na wizara tunaweza kushirikiana kwa karibu kabisa kuweza kuona tunaunganisha hizi nguvu na kuweza basi kuongeza idadi ya vijana ambao watapata hizi scholarship. Na Mheshimiwa Waziri ameelezea vizuri kabisa kwamba wizara inatoa scholarship, kuna vyuo vikuu vyenyewe vinatoa scholarship, Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja na tukaona vigezo gani basi vitumike, tunaweza tukapata vijana ambao kweli wanalengwa na tukaongeza hii idadi kuwasaidia vijana wa Kitanzania kwa karibu kabisa. Lakini labda kikubwa ambacho pia tumeongea na Mheshimiwa Waziri hapa na kumhakikishia ni kwamba hii idadi ya vijana 100 ambao tunaenda kuwapa scholarship mwaka huu, kwa benki ya NMB sisi huu ni mwanzo tu. Lengo letu kwa kweli ni kuiongeza hii idadi kwa kiasi kikubwa, na tutaenda kufanya hivyo kwa kufanya kazi na mashirika, taasisi mbalimbali za nje ya nchi, ndani ya nchi, ambao tuna imani kwamba kwa kuelewa hii nia na dhamira tulio nayo kama benki ya kuendelea kuwasaidia Watanzania, wataleta fedha ili tuendelee kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo hii namba ya 100 tunaanza nayo mwaka huu, lakini jinsi ambavyo tutaendelea kama benki kuendelea kujizatiti kwenye utendaji na hivyo basi kupata funds mbalimbali, lakini kwa kutumia hawa washirika wa kimkakati, like minded strategic partners, tuna imani kwamba hii namba tutaiscale up kwa kiasi kikubwa na kuweza kuendelea kusomesha watoto wa Kitanzania wengi wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru tena, na kama nilivyoongea mwanzo, na imani kuna vitu vingi sana ambavyo wizara na benki ya NMB vitaweza kushirikiana ili tu tuendelee kuboresha maisha ya Mtanzania hasa kwenye sekta ya kielimu. Ni mengi, nadhani niliongelea Sandbox. Sandbox ni investment ambayo benki imefanya, investment kubwa kabisa, na hii Sandbox inampa kijana mbunifu, Mtanzania mbunifu, hizi kampuni zinazoanza wanaziita startups, kupata environment ambayo wanaweza kuja kutest ideas zao. Tumeinvest kwenye wanaita IPI zaidi ya 400, na sasa hivi tunavyoongea kuna startups karibu 100 tayari zimeshaingia kwenye huo mfumo wetu wa sandbox wakijaribu kutest ideas walizonazo. Nadhani hii sandbox, Mheshimiwa Waziri, ni environment moja nzuri sana kwa sababu inampa kijana access ya kutest hiyo idea. Anapata zile data, anajaribu solution yake ambaye ameitunga kichwani. Lakini nadhani kizuri zaidi ni kwamba kama solution yake ikifanya kazi na sisi kama benki tunaona kwamba ni solution ambayo tunaweza kuiingiza sokoni, sisi tunamsaidia. Cha kwanza kabisa tumeset aside bilioni 1 kama seed fund, ambapo vijana ambao watakuja na ideas ambazo zitafanikiwa tayari wataweza kupata sehemu ya hiyo capital kuendeleza biashara zao. Lakini nadhani kikubwa zaidi, kama kweli hiyo solution yake itafanya kazi na tukaona kabisa inaenda kuwa solution kwa jamii, inaenda kuwa au product kwa jamii, ni kwamba tunaenda Benki Kuu, tunapata approval ya hiyo product. Ikishapata approval, ni kwamba huyu mtu sasa, huyu kijana, hii taasisi ina access to wateja zaidi ya milioni 4 wa benki ya NMB ambako anaweza kuanza kuuza product zao. Yaani tuna imani kwamba hii ikifanya kazi, na hiyo ndo kitu ambacho sisi tunakifanyia kazi kwa karibu kabisa, na nadhani kota hii kabla mwaka huu haujaisha, kuna baadhi ya kampuni ambazo tayari zimeshapitia kwenye mfumo wetu wa sandbox, zimetest idea zao na product zao tumeziona ni nzuri kabisa. Sasa tunaweza tukaziingiza sokoni. Tukishapata Benki Kuu approval, tuna imani kwamba itaenda kuleta moyo, na watu wanasema seeing is believing. Kwa hiyo wakishaona wataona kwamba sasa kumbe hii ni kweli, kuna makampuni, kuna vijana ambao wanaleta idea zao, zinafanyiwa kazi kwenye sandbox, wanazifanyia kazi kwenye sandbox, zinapita approval process na wanaziingiza sokoni, na wanaingia sasa mkataba na benki ya NMB kuziingiza sokoni kwa pamoja, ambapo wanapata access ya wateja walio tayari kabisa kuzitumia. Nadhani hii ni initiative ambayo pia itaenda kuwasaidia vijana wengi wengi wa Kitanzania. Na sasa kwa Wizara ya Elimu kuna vyuo vikuu, kuna COSTECH, kuna vyuo mbalimbali vya sayansi na teknolojia ambazo pengine zinao vijana ambao ni wabunifu. Kwa hiyo sasa wakiweza kupata hii access, tuna imani kwamba wataenda mbele vizuri kabisa, na hasa kutumia elimu zao kwa vitendo kabisa, lakini kuleta solutions na kuleta masuluhisho ambayo yataweza kusaidia jamii na wao pia kupata kipato na kazi na kujipatia ajira. Asante sana Mheshimiwa Waziri.